Habari gani mwanafamilia wa Swahili Media, nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotufikia. Siku ya leo kuna story ambayo imesambaa ikimuhusisha beki wa Yanga Andrew Vicent Dante kukutanishwa na TFF kutokana na sakata linaloendelea juu yake na klabu ya Yanga. Alfred Mtawa ambaye ni mwanasheria wa beki wa Yanga Andrew Vicent Dante amesema hatima ya suala la mteja wake litamalizwa na TFF baada ya pande mbili kushindwa kufikia mwafaka. Dante amekuwa nje ya kikosi cha Yanga tangu kuanza kwa msimu huu akishinikiza alipwe fedha za madai mbalimbali zinazofikia shilingi milioni 54. Inaelezwa awali TFF ilitoa muda kwa Yanga na Dante kukutana kumaliza sitofahamu iliyopo kati yao. Uongozi wa Yanga ulielezwa kuwa tayari kumlipa mchezaji huyo kwa awamu, jambo ambalo yeye alilikataa. Mtawa amesema muda waliokuwa wamepewa na TFF kujadiliana umemalizika bila ya mwafaka kufikia, hivyo wameiachia TFF kufanya maamuzi. Huenda TFF itatumia utaratibu wa kukata mapato ya Yanga katika michezo yake ili kufidia deni la beki huyo kisiki. Hivi karibuni uongozi wa Yanga ulielezwa kushangazwa na Dante kuendelea kudai mishahara licha kwa msimu huu hakujiunga na timu. Upo uwezekano mkubwa wa Yanga kuvunja mkataba wake na kumruhusu kujiunga na timu nyingine dirisha dogo. Nikibakia mitaa ya Twiga na Jangwani, kuna stori inayomhusisha kocha wa Township Rollers kujiunga na miamba hii ya Tanzania. Jina la Nikola Kavazovic ni miongoni mwa majina ya makocha wanaotajwa kuwa na uwezekano wa kumrithi kocha Mwinyi Zahera ambaye wiki iliyopita aliondolewa pamoja na benchi lote la ufundi. Kavazovic ni raia wa Serbia mwenye leseni ya UEFA, amefanya kazi katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Kavazovic ndiye aliyekuwa kocha wa Township Rollers ambayo iliondosha Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu wa 2017 2018. Ni kile kikosi cha Rollers ambacho kilikuwa kikipiga sana pasi katika dimba lile la taifa msimu huo. Lakini pia msimu huo 2017 2018 aliiwezesha Rollers kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya timu hiyo. Baadaye aliondoka Rollers na kujiunga na AFC Leopards ambayo alifundisha kwa muda mfupi kabla ya kutimkia Afrika Kusini kwenda kuinoa Free State Stars. Jina la mbabe huyu inaelezwa liko mezani kwa Dr. Msola, mwenyekiti wa Yanga, na jopo lake wakiendelea na mchakato wa kumpata mrithi.